Bwana Yesu asifiwe na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa majina naitwa Delphin, na siku ya leo tutakuwa tunajifunza somo ambalo linalosema ya kwamba unapanda sehemu gani? Unapanda sehemu gani? Na tutakuwa katika ile kitabu cha Wagalatia sura yake ile ya 6 mstari wa 7 hadi wa 8. So kila mtu ambaye aliyeumbwa na Mungu hapa duniani, haijalishi kabila, haijalishi dini ama dhehebu yoyote, tunaishi hapa duniani kama wakulima, tunaishi hapa duniani kama walimaji wanaopanda mbegu, na ipo siku ambayo itafikia tutavuna yale ambayo yote tunayoyapanda. So kila siku ambayo Mungu alimpatia mwanadamu, kila siku ambayo Mungu alimpatia mtu binafsi, alimpatia neema, na hiyo neema ambayo tuko nayo ni kuweza kupanda ndani ya hizo siku. So kila saa ambayo tuko nayo, kila dakika ambayo Mungu alitupatia, kuna kitu ambacho huwa tunapanda katika hiyo siku, na itafikia siku ambayo mimi na wewe, chochote ambacho tulikipanda katika siku ya leo, chochote ambacho tulikipanda katika hiyo muda, itafikia siku ambayo tutaenda kukuweza kukivuna. Ndio maana Biblia inasema katika kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 7, maandiko yanasema ya kwamba, tunaenda kusoma Biblia inasema ya kwamba Mungu hadhihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu yeye hazihakiwi, na chochote ambacho mtu anapanda ndicho kile kile atakachoweza kukivuna. Jina la Bwana libarikiwe. So yoyote ambayo tunayapanda siku ya leo, matunda yote ambayo tunayapanda siku ya leo, itafikia wakati ambao tutaenda kuyavuna. Itafikia wakati ambapo tutaenda kuhesabiwa, tuenda kuvuna yale ambayo tunayapanda. Na nipende nikukumbusha kwamba hakuna mlimaji yote wa kawaida ambaye ataweza kupanda maembe alafu ategemee kupata mchele. Hakuna mlimaji yote ambaye ataweza kupanda maharage ategemee kupata nyumba. So chochote ambacho mtu anapanda ndicho kile kile atakachoweza kukivuna. Na Biblia hainyamazi kimya, inatuonyesha ya kwamba mwanadamu yoyote ama kila binadamu kuna mahali ambapo anapanda, na chochote ambacho ataweza kupanda ndicho hicho hicho ambacho ataweza kukivuna. Bwana Yesu asifiwe. Na swali langu siku ya leo napenda kukuuliza mpendo ya kwamba unapanda sehemu gani? Bwana Yesu asifiwe. Na kulingana na maandiko, Biblia inatufunulia sehemu mbili ambapo kila mwanadamu anapanda. So kuna sehemu mbili ambapo kila mwanadamu anapanda. Na sehemu ya kwanza ni kupanda katika mwili. Sehemu ya kwanza kila mwanadamu anapanda ni kupanda katika mwili. Biblia inasema katika kile kitabu cha Galatia ile sura ya 6 mstari wa 8 ile parti A, maandiko yanasema ya kwamba Biblia inasema, maana yeye apandaye kwa mwili, kwa mwili wake atavuna uharibifu. Amen. So Biblia inasema ya kwamba yeyote ambaye anapanda katika mwili, na katika huyo mwili atavuna uharibifu. So katika mwili, kuna watu ambao wanapanda katika mwili, kuna watu ambao wanawekeza katika mwili, na sio watu ambao tu hawajaokoka, lakini hata wale ambao waliokoka, kuna wale ambao wanawekeza katika mwili. So lakini yeyote ambaye anapanda katika huyu mwili, kama vile Biblia inasema, katika huyo mwili anavuna uharibifu. Yoyote ambaye anawekeza katika mwili, katika mwili hakuna uzima, katika mwili hakuna mafanikio, lakini katika mwili panapatikana uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Na haya tunayaona uharibifu umezunguka, umetawala dunia, kama vile kile kitabu cha Isaya inasema ya kwamba giza litatawala dunia na giza kuu litafunika kabila za watu. So kuna wengi ambao wanawekeza katika huyu uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajiuliza ya kwamba mimi nimeokoka, na kwamba mimi nimeokoka nitawekezaje katika mwili? Kuna vitu ambavyo Biblia inafunua ya kutuonyesha vile ambavyo tunaweza kuwekeza katika mwili. Na utasoma kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari ule wa 19 hadi 21, ambapo Biblia inatufunulia namna ya kuwekeza katika mwili. Bwana Yesu asifiwe.
So Biblia inasema ile kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari ule wa 19 hadi 21 inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, uzushi, husuda, ulevi, ulafi, mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia ya kwamba watu watendao haya jinsi hiyo hawatairithi ufalme wa Mungu. Amen. So maandiko yanatufunulia namna vile ambavyo tunaweza kuwekeza katika mwili. So kuna namna tofauti tunawekeza katika mwili, yale matendo ambayo yasiyompendeza Bwana, yale matendo ambayo ni ya uharibifu, yale matendo ambayo ni ya uovu, ufisadi, uchawi, uongo, kuvunja ndoa za watu, kutembea kinyume na mapenzi ya Mungu, kuishi maisha bila wokovu, kutembea bila kumjua Kristo. Hapo tunawekeza katika mwili. Ndugu yangu mpendwa, somo hili limekuja kukumbusha ya kwamba unawekeza sehemu gani? Na sehemu ya kwanza ambapo kila wanadamu anaweka ni sehemu ya mwili. Na wewe uko katika sehemu gani? Na wewe unawekeza katika ya mahali hapa ama uko sehemu ya wapi? Bwana Yesu asifiwe. Usiwekezi katika mwili. Mwili ndani yake, yeyote ambaye anawekeza katika mwili ataurithi ufalme wa Mungu, ataona mbingu, kwa maana katika mwili tunavuna uharibifu. Jina la Bwana libarikiwe. Na mahali pa pili ambapo kila mwanadamu anawekeza ni kupanda au ni kupanda katika roho. Mahali ambapo kila mwanadamu anapanda ni kupanda katika roho. Na hii tunaona katika kile kitabu cha Galatia ile sura ile ya 5 mstari ule wa 8 parti B, maandiko yanasema ya kwamba Biblia inasema bali yeye awekezaye au bali yeye, Biblia inasema ya kwamba bali yeye apandaye kwa roho katika roho atavuna uzima wa milele. So Biblia inasema ya kwamba kwa yule ambaye yote anapanda katika roho, yeye katika roho atavuna uzima wa milele. Kuna watu ambao wanawekeza mahali hapa, kuna watu ambao wanaweka wanapanda katika roho, na hao ambao walipanda katika roho hawatavuna uharibifu, hawatavuna maasi, lakini watavuna uzima wa milele. Na mtu huyu ambaye anapanda katika roho anaweza kaonekana uhalisia wake ya kwamba hawezi, anaweza kaonekana kwamba ni mdhaifu, anaweza kaonekana ya kwamba ana lolote, lakini ndani yake atavuna uzima wa milele. Na mtu huyu ambaye anawekeza katika roho, watu wengi wanaweza kumkataa, watu wengi wanaweza kumtupa, lakini ndani ya akili yake anajua ya kwamba kile kitabu cha Warumi 8:14 inasema ya kwamba yeyote ambaye anaongozwa na roho amefanywa kuwa mwana wa Mungu. Japokuwa watu wanamkataa, lakini ndani ya akili yake anajua kwamba mimi ni mwana wa Mungu. So ndugu yangu, watu wanaowekeza katika roho, yoyote anayepanda katika roho atavuna ni uzima wa milele. So unaweza ukajiuliza, napandaje ama nawekezaje katika roho? Nawekezaje katika roho? So Biblia inasema katika kile kitabu cha Galatia sura ile ya 5 mstari wa 22 hadi 24, maandiko yanasema kupanda katika roho. Biblia inasema ya kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo wameusulubisha mwili pamoja na mawazo mabaya na tamaa zake. Amen. So Biblia inatufunulia vyema watu wote wanaopanda katika roho ni watu wanaotenda mambo mema, ni watu ambao wanaopenda amani, ni watu ambao wamejawa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na watu hao wameweza kusulubisha mwili wao, waliwacha tamaa mbaya, waliacha mawazo mabaya na kuweza kumkaribia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na swali na kuuliza tena, au tujiulize mimi na wewe, tunapanda sehemu gani? Tunawekeza sehemu gani? Ningependa kukuambia ya kwamba haya mapando ya Roho ni tunda la Roho Mtakatifu, na ili tunda la Roho Mtakatifu hatuwezi kuwa nalo bila kuweza kunyenyekeza ama kujisubmit ama kumpatia Roho Mtakatifu maisha yetu aweze kuyaongoza. Kwa maana mimi na wewe ni wanadamu, tumejaa na tamaa za dhambi, tumejaa na Tamaa za giza, lakini tukinyenyekeza maisha yetu mbele ya Roho Mtakatifu, anakuwa msaada wetu na anatusaidia kuweza kupanda maisha yetu katika Roho ili tuweze kuyavuna uzima wa milele. Badilisha maisha yetu siku ya leo, badilisha maisha yako siku ya leo na uweze kumwangalia Bwana. Sijui ni mahali gani ambapo uko, lakini hii mesaji ilikuja kwa ajili yangu mimi na wewe, ili tuweze kuacha yale ambayo tulikuwa tukiyafanya na tuweze kumwangalia Mungu ambaye ni Bwana wa mabwana. Bwana akubariki na kukulinda, akuinulie nuru za uso wake milele hata milele. Kama bado hujatoa maisha yako kumpatia Kristo, fanya maamuzi siku ya leo, maana ni maamuzi ambayo utaweza kuyajutia. Mungu akubariki sana. Amen, amen, amen.